Habari gani mpenzi mtazamaji wetu wa NYTV, ni kushukuru sana wewe ambaye umeendelea kuwa mdau wetu, umeendelea kutufuatilia kila tunaporusha taarifa zetu, unaendelea kutufuatilia. Na hapa niko ofisini kwa mchungaji, ni askofu. Tutafahamu mengi, endelea kuitazama NYTV. Na ni kanisa la TAG Sokomatola, hapa niko Sumbawanga. Na wiki hii wanalo tukio kabisa muhimu la kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ameweza kuwatendea. Na hapa niko naye, hatajitambulisha lakini pia atatueleza safari nzima ya utumishi, wapi alikotoka mpaka hapa alikofikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Habari za uzima?
Tunamshukuru Mungu, sijui wewe.
Nimefurahi sana kukuona.
Mimi zaidi.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Kwa kweli mambo mnayoyafanya hapa yanatisha.
Tunamshukuru Mungu anatusaidia na anayefanya ni Mungu, sisi ni watumishi tu.
Amina. Kwa anayekufuatilia kupitia chaneli yetu ya NYTV, ni vyema akakutambua, akakufahamu na pia akafahamu sasa safari yako ya utumishi ilianzia wapi, kama ni hapa tujue, na kama ni sehemu nyingine basi tufahamu. Karibu.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Bryson Godfrey Mkumbwa, mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Victory Miracle Christian Center, kanisa lililoko Sokomatola, Sumbawanga mjini. Tunamtumikia Mungu hapa. Kama ulivyosema, kwa sasa kwa neema ya Mungu mimi ni askofu pia wa jimbo la Rukwa Mashariki, na umeuliza habari ya utumishi. Mimi nimetokea Tanga. Nilikuwepo Tanga, nimeokoka mwaka 2006 tarehe 2 mwezi wa 7 katika kanisa la TAG Chumbageni Bonde la Baraka, chini ya mchungaji kiongozi, na wakati huo alikuwa ni askofu wa jimbo Agustino Ibrahim Dedu. Askofu alikuja kupata baadaye. Na nimetumika pale mwaka 2008. Mungu aliniita kwenda chuo cha Biblia. Nikaenda kusoma chuo enezi kikiwepo pale Kombezi kwa Askofu Mwakimage, na baadaye 2010 nilienda kumaliza chuo cha Biblia Arusha, Northern Bible College. Na nikarudi Chumbageni Tanga, nikawa pale namtumikia Mungu kama mchungaji msaidizi chini ya Askofu Dedu ambaye kwa sasa ni makamu mkurugenzi mkuu wa idara ya elimu taifa. Nimetumika pale kwa miaka 9 kama mchungaji msaidizi, na baadaye ilipofika mwaka 2016 tarehe 20 nadhani mwezi wa 12 ndio nilipata uhamisho kutoka Chumbageni na kuletwa Sumbawanga na kuwa mchungaji kiongozi wa kanisa la Victory Christian Center. Wakati huo ilikuwa inaitwa Victory Christian Center. 2016 mwezi wa 12. Na rasmi kwa sababu Christmas hiyo nilisherehekea Tanga, lakini mwaka mpya 2017 ndio rasmi nilianza hapa Sumbawanga. Mpaka sasa 2023 bado nipo hapa kama mchungaji kiongozi wa kanisa hili la Victory.
Sasa mchungaji, ni kweli tumepata sasa historia kwa ufupi tu jinsi ulivyohamishwa na kuja mahali hapa. Tupate sasa hali halisi, kwa sababu ulikotoka ni kwingine, mazingira uliyakutaje?
Swali zuri. Wakati naletwa hapa kwanza, mimi nilikuwa sijawahi kuiona Sumbawanga hata kwenye taarifa ya habari, ila nilikuwa naisikia taarifa zake. So nilipoambiwa nenda Sumbawanga, kwanza watu walihisi kama nimepewa adhabu. Yani kwa sababu ndio kwanza nilikuwa mchungaji naanza kuchipukia pale Tanga. Kwa kuna wengine walienda kuuliza kwa mchungaji pia kwamba ni kosa gani kafanya mpaka mmempa adhabu ya kumtupa mbali huko Sumbawanga.
Kwani wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi kwa kabila ni Mpare. Mpare wa Same, ila mama yangu mimi ni Muhaya wa Bukoba kule Katoro. Na Tanga nilikuwa nimeenda, babangu alikuwa anafanya kazi na mimi nikaenda kusoma, nilikuwa nasoma pale Tanga mjini, na baadaye nilipomaliza shule nikabaki Tanga na wazazi wangu wanaishi Tanga. Babangu ameshatangulia mbele za haki, lakini mama bado yuko Tanga. Kwa hiyo Tanga ni kama nyumbani sasa.
Okay.
Yeah.
Tuendelee.
Kwa hiyo nilipoletwa Kwanza nikaambiwa Bryson, nenda Sumbawanga. Sumbawanga sijui, nasikia taarifa zake. Kwa mimi nilimwomba Mungu sana kwamba naomba unisaidie. Ila moyoni nilipata amani. Na sijui Mungu alifanya nini kwa baba askofu mkuu na kamati yake kuniona mimi nastahili kwenda Tanga Sumbawanga, kwa sababu ni mchungaji msaidizi. Sina, yani sijawahi kuchunga kanisa hata la watu watano la kwangu mwenyewe. Sina nielewa, yani bora ningekuwa nimeshawahi kuchunga kanisa la watu watano, wameona uzoefu, lakini pia sikuwa mchungaji maarufu sana kwamba at least labda najulikana kwenye injili, labda kwa mkoa wa Tanga ndo kidogo nilikuwa najulikana. Sasa mimi wamenionaje? Nikaamini kabisa ni Mungu. Nikaamini baba askofu mkuu na kamati yake, nawashukuru sana kwa kuniamini, nikaletwa Sumbawanga.
Na mapokeo ya mke wako ulipomshirikisha hili jambo, yeye binafsi alilipokeaje?
Mke wangu namshukuru Mungu alilipokea vizuri, naye alipata amani, hakushtuka. Akaniambia Mungu kama ametutuma Sumbawanga, na mtu pekee ambaye pia alinipa nguvu sana ni yeye. Kaambia mchungaji na mume wangu, mjini ni pale Mungu alipo. Yani aliniambia mjini ni pale Mungu alipo. Kwa hiyo kama ni Sumbawanga Mungu yupo, katutuma, twende. Lakini tukienda sehemu nyingine afu Mungu hayupo, tunakuwa tumeenda jangwani. Lakini kama Mungu akitutuma kule, chochote tutakachokihitaji yuko kule kutugharamia. Na ni kweli nikaja Sumbawanga, nikapokelewa na wazee wa kanisa na washirika walikuja stendi. Waliona kituko.
Kwa nini nasema ni kituko?
Nilikuwa mdogo. Sasa hivi at least majukumu yamenifanya kuonekana mkubwa.
Kuonekana mkubwa.
Nilikuwa mdogo, yani mdogo sana. Afu sasa nilivyokuja, nilikuja nimetokea na picha ya pwani. Pwani unajua tuna namna yetu ya kuvaa. Kwa nimekula tu shati na suruali ya safari. Sasa waliponipokea walitegemea kuona kwanza mtu mkubwa. Kwa sababu kanisa hili ndio kanisa kubwa kuliko makanisa yote ya TAG hapa Sumbawanga. Na hata ya Kipentekoste ilikuwa hayalifikii kanisa. Ni kubwa kwa jengo, lakini pia ni kubwa kwa watu. Sasa nimekuja hapa na watu kama 700, 800 wakubwa na watoto. Lakini sio hivyo tu, ni kanisa ambalo limechungwa na mchungaji mkubwa, mkubwa kwa maana ya umri, lakini mkubwa pia kwa maana ya kiroho. Yaani ameanza kumtumikia Mungu tangu ujana wake na amekuwa mtu mzima. Lakini sio hivyo tu, amekuwa askofu wa jimbo. Lakini sio hivyo tu, ni mwinjilisti wa taifa, na sio mwinjilisti wa jina. Yaani ni mwinjilisti, unajua kuna wainjilisti jina, yeye ni mwinjilisti ambaye Mungu anamtumia. Ni Mungu alikuwa naye, ana nguvu ya Mungu. Kwa eneo kama la Sumbawanga kukuta kanisa la watu 800 na afu kanisa kubwa sio mchezo. Sasa hicho kiatu ndo nikawa najiuliza naendaje kukivaa. Yaani naendaje kuvaa hicho kiatu? Hata watu matazamio yao ni kwamba kwa jinsi ya mtu aliyetoka tunategemea kuletewa mtu wa design ile ile. Sasa akaletwa mtu ambaye ni tofauti. Lakini Mungu ni Mungu wa ajabu. Kazi ya Mungu anayefanya ni Mungu. Kwa kikubwa ninachokishukuru, Mchungaji Mwandunga nilikuwa sijawahi kuonana naye, na mimi nilikuwa bado sijawahi kumsikia, na naamini hata yeye alikuwa hajawahi kunijua na hajawahi kuonana na mimi. Kwa hata mimi nakuja hapa, Mchungaji Mwandunga hatujaonana, yeye alikuwa ameshaondoka kwenda Sumbawanga, nani Dar es Salaam Makoka, Ubungo Makoka.
Kwa hiyo wakati unakabidhiwa yeye hakuwepo.
Yeye hakuwepo. Mimi nilipokelewa na kamati ya jimbo na nikaja nikakabidhiwa kwa wazee wa kanisa, yeye mchungaji akiwa ameshaaga na ameshaondoka. Lakini sasa nimeingia kwenye mji wa watu, nimeingia kwenye kanisa la mtu mwingine ambaye amekuwa amekaa hapa zaidi ya miaka 29, analijua. Kwa mimi nikaona bwana, lazima nitafute namna ya kwenda kumuona mzee. Kwa hiyo mimi nilifunga safari nikaenda Dar es Salaam Makoka, nikamuomba mzee kukutana naye. Namshukuru sana Mungu, ule baba alinipokea, akanikaribisha ofisini kwake, nikajitambulisha. Mimi naitwa Bryson Mkumbwa, nimetoka Sumbawanga na nimetoka Tanga, nimehamishiwa kanisa la Sumbawanga ambalo wewe ndio ulikuwa mchungaji. Sasa nimeingia kwenye nyumba ya watu, sijui vichochoro. Kwa hiyo nimekuja kwa baba unionyeshe vichochoro kwamba mwanangu pita hapa, pita pale.
Mzee alifurahi na mzee akanipokea, akanipa ushirikiano na akaniambia, mwanangu, uwe na amani, lile kanisa liko salama na litakupokea salama na watakupa ushirikiano. Na kweli walinipokea. Yaani wazee walinipokea, nilikuta wazee kama sita. Mzee mmoja alikuwa anaitwa Gabriel Mwaijibe, yeye alikuwa ndo katibu wa kanisa. Kulikuwa kuna mzee anaitwa Mzee Mwakitalu, sasa hivi ni marehemu, ametangulia mbele za haki. Lakini kulikuwa kuna mzee Joseph Ndomba, alafu kulikuwa kuna mzee Mrs. Msumeno, alafu kulikuwa kuna mzee mwingine wa kike anaitwa Mama Mwankamba au Mrs. Mwankamba, alafu kulikuwa kuna mzee mwingine anaitwa Mama Bahati. Hao walinipokea. Na ni wazee sio kwa cheo, ni wazee kwa umri pia. Yaani ni cheo lakini pia na umri. Ni wazee wa kanisa lakini mimi ni kama mjukuu wao. Yani kabisa mimi ni mjukuu wao kwa sababu wamenizidi umri. So lakini walinipokea, wakanipa heshima yote, na walikuwa wananiita baba, kitu ambacho nilishangaa. Nilikuwa hata wakija ofisini, sasa si watu wazima, inabidi mimi nisimame ofisini niwasalimie, na wenyewe inabidi wapige magoti. Kwa hiyo tunapishana, wao wanapiga magoti kwa heshima ya mchungaji, mimi nasimama kwa heshima ya umri wao. Baadaye wananiambia, baba, hapana, usiwe unasimama, sisi ni wanao. Na kweli hawajawahi kunipinga, wamenipa ushirikiano, wamenipenda, sikuwahi kujuta kuwepo Sumbawanga. Kuna sehemu unakuta unaenda, wazee wanaenda kinyume na wewe au washirika, lakini hao wazee walinisaidia. Na hata washirika walipokuwa wanashindwa kunielewa, hao wazee walikuwa kitu kimoja na waliniaminisha kwa washirika kwamba huyu ni mchungaji wetu. Na nilikuta ni wazee wenye nguvu kwa washirika, yani wana ushawishi mkubwa kwa washirika. Kwa kama ningepata wazee ambao hawajaandaliwa vizuri, wazee ambao hawamchi Mungu, huenda wangeniumbisha. Lakini watu hao walikuwa ni watu wa Mungu, na hii ikanionyesha picha aliyeondoka alikuwa ni mtu wa Mungu. Ndio maana alitengeneza wazee wa namna ile, kwa sababu watoto wana reflect aina ya baba. Lakini la pili, Mzee Mwandunga, kitu pia ambacho nitamshukuru sana ni namna alivyolisuka kanisa. Yaani ili kanisa lilisukwa katika misingi ya maombi. Baba yule ni mtu wa maombi, na hawa watu walikuwa wanapenda maombi, sijawahi kuona. Kwa sasa kanisa ukilikuta linapenda maombi, manake vurugu nyingi huwezi kuzikuta. Mambo mengi Mungu anaingilia kati. Kwa hiyo wanapenda ibada, wanapenda maombi. Ukija Jumatano kanisa limejaa, ukija Ijumaa kanisa limejaa. Yaani wewe mwenyewe unajisikia vizuri kulihudumia kanisa. Kwa hiyo sitakuja kumsahau Mzee Mwandunga. Lakini pia amejenga jengo lile kubwa sana lilikuwepo hapa mjini, ndio miongoni mwa majengo makubwa lilikuwepo. Kuna wakati hata nasikia kuna mzungu alikuja kufanya mkutano, hakuna kanisa linaonekana linafaa kwenda kufanyia semina ya wachungaji wote na washirika isipokuwa Victory. Lakini pia nimekuta ameshakusanya, kuna pesa benki kiasi kama cha milioni 70 ilikuwa imekusanywa ya ujenzi, lakini tayari kulikuwa kuna tani kadhaa za nondo, kuna mawe trip kadhaa, na tayari kasha tengeneza akili ya watu kuhusu ujenzi, sababu kelele ya ujenzi haijaanza na mimi.
Okay. Okay, nianza na yeye.
Yeye alikuwa ameshachora ramani kubwa na maono makubwa. Nilikuta ana picha kubwa ya jengo, lakini mimi nikapima nikaona hichi kiatu nitakiingia. Kwa hiyo ikabidi mimi nipunguze kidogo maono, yani ile picha aliyokuwa nayo ni kubwa.
Okay.
So nikaona unajua mtu anapoandaa picha anakuwa na mikakati ya kwenda kwenye ile picha. So mimi mikakati sijui nikidumbukia hapa nitaweza, ila nikasema nianze na sehemu ambayo itanipa nguvu ya kwenda huko. Ndio hii sasa ambayo tumeifanya.
Kwa hiyo hii ni kidogo.
Hii ni mwanzo, bado hatujafikia yale maono ambayo Mungu anatupa. Kwa hiyo hapa tunaanza, tunaamini atatupa sasa nguvu ya kwenda huko tunapotaka twende.
Mchungaji, umetoka kule ukiwa ni mchungaji wa kawaida na mchungaji msaidizi na umehamishiwa hapa.
Mchungaji msaidizi.
Lakini sasa sio mchungaji, ni askofu. Haukuwahi kuwa katibu wala kuwa makamu, umeenda moja kwa moja kuwa askofu wa jimbo ile la Sumbawanga Mashariki.
Kwa kweli ni kitu cha ajabu kwenye maisha yangu, na mpaka leo wanashangaa. Mfano, nimeokoka 2006 tarehe 2 mwezi wa 7. 2008 naenda chuo cha Biblia. 2010 namaliza chuo, nipo mchungaji msaidizi. Nimechunga kanisa la watu zaidi ya 450 kama assistant pastor. Natoka hapo nakuwa mchungaji kiongozi wa kanisa la watu 800 au 700 Sumbawanga. Baada ya 2017 hiyo 18 nadhani 19 Nateuliwa kuwa askofu wa jimbo. Kwa hiyo sijawahi kupita si shemasi, mzee wa kanisa au, ila nimewahi kuwa kiongozi wa idara ya vijana. Huku sijawahi kuwa katibu wote. Ni kweli nilipofika viongozi wangu waliniomba niwe hata katibu wa idara au niwe mwenye mkurugenzi wa idara fulani, ila niliwaomba kwa sababu ya ugeni. Alafu nimepewa kanisa kubwa hili, bado sija experience, sijajua naenda wapi. Kwa hiyo nilikuwa naomba, naombeni tafadhali nibaki kwenye kanisa. Sasa swala la uaskofu, niliingia kwenye uaskofu kwa mara ya kwanza kwa uteuzi. Niliteuliwa baada ya jimbo kugawanywa, mimi ndo nikateuliwa kuwa askofu. Sasa huwezi kumkatalia kiongozi wako. Baba askofu mkuu na kamati yake wameona kwamba unaweza ukawa askofu, si ni Mungu kawaonyesha. Sasa utamwambiaje baba askofu naomba uniipe muda? Kwa hiyo nikashindwa kumkatalia baba askofu mkuu, nikasema it's okay, naomba maombi. Na Mungu akanisaidia kwa miaka miwili nikaongoza kama askofu wa jimbo mteule, lakini baada hapo tukaingia kwenye uchaguzi tena. Watu wa Mungu wakaniamini tena kwa mara nyingine, wakanipa ridhaa tena ya kuongoza kwa miaka mingine minne. Kwa sasa naongoza kwa kuchaguliwa kwa kura kwa miaka mingine.
Tuambie, jimbo lako lina makanisa mangapi au lina section ngapi
Jimbo la Rukwa Mashariki lina makanisa 125.
ambayo yako chini yako?
Ndio. Lakini lina section 7.
Okay.
Ndio.
Turudi kwenye kanisa lako sasa. Ulivyofika wakakupokea, ni mikakati gani sasa ambayo ulianza nayo baada ya kufika hapa kanisani?
Unajua nilipoingia 2017 ilipofika Januari, tulikuwa na ibada moja kubwa sana ya kumshukuru, ya kumsifu Mungu. Siku hiyo tunafanya ibada, mvua ilinyesha. Mvua iliponyesha ndio nikashangaa. Nikaona maji yamepanda mpaka madhabahuni.
Hiyo ilikuwa ni ibada yako ya ngapi?
Ndio ibada yangu ya kwanza ya mwaka mpya. Yaani ndo naanza mwaka. Mvua ikanyesha, maji yalijaa. Nikauliza hii nini? Wakasema ndio tumeshazoea hivi. Nikaja ofisini nikakuta kila kitu kimejaa maji.
Kwa hiyo maji yaliingia kanisani na ofisini.
Na ofisini maji ya kufika magotini. Ile kitu iliniuma sana kwa sababu tumesha alika watu. Watu wameshakuja. Tulishindwa kumsifu Mungu sababu ya mafuriko. Na mbaya zaidi, walikuja waandishi kama hivi unavyonioji. Wakaanza kunioji sasa mafuriko, alafu anatoa matangazo ya kanisa limejaa mafuriko, tunaomba msaada wa mitumbwi. Mmoja akaniuliza, unasemaje kuhusu mafuriko haya? Mimi nikaongea neno la imani. Nikamwambia kama Mungu aishivyo, kama Mungu aishivyo, mwakani majira kama haya mafuriko hayatatueleza chochote, tutakuwa tuko hapa. Na kweli baada ya kumaliza ile mvua nikarudi ofisini, nikawaambia wazee, tunataka tumjengee Mungu, hatuna hela, tutajenga.
Lakini ukajenga.
Kwa nikatafuta watu, tukatafuta mafundi, tukaanza kupima kwa imani. Na nikiwa namuomba Mungu nafanyaje, Mungu alinipa kitu cha ajabu sana. Akaniambia, nenda kawaambie waumini kila Jumapili walete shilingi 1000 moja. Kila muumini atoe 1000 moja. Na kama kuna mtu hana uwezo wa kutoa shilingi 1000, basi aje nimuombee, umuombee. Nikaenda kanisani nikamwambia wanangu, tunataka tujenge jengo linaweza ikagharimu milioni 600 700. Lakini mchango wetu utakuwa ni 1000 moja kwa kila muumini. Yaani hiyo Jumapili njoo na 1000. Ila kama unaona uwezi kupata 1000 kwa wiki, njoo hapa nikuombee. Sababu hali yako itakuwa ni mbaya. Yaani utakuwa na hali mbaya sana kama wiki nzima hujapata 1000, hali itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tunahitaji maombi ya ziada. Na watu hamna ambaye alisema hana. Wengine wakaniambia huwezi kujenga kanisa kwa 1000. Mimi nikamwambia aliyeniambia atafanya. Mimi nimeambiwa nitoe hiyo hayo maelekezo. Siwezi, mimi sijui, lakini nimeambiwa nifanye hivyo. Kitu kilichotokea kwanza, na watu wa kawaida sana, wauza nyanya sokoni, wauza mchicha, wakasema tunajenga 1000, mimi nitashindwaje? Hata mimi 1000 nitashindwaje? Kwa kila mtu akawa anaona mimi naweza kutoa 1000. Kila Jumapili nilikuwa nakusanya milioni 2, milioni 3, milioni 1,800,000 kwenye 1000.
Katika hiyo 1000.
Milioni 1,800,000 kwa Jumapili, sio kwa mwezi. Kwa ndani ya mwezi na milioni 5 ngapi? Sasa milioni 5, milioni 4 huwezi kushindwa kufanya kitu. Huwezi kushindwa kufanya kitu. Na mimi kanuni yangu ni kwamba hamna kukusanya hela.
Kwa namshukuru Mungu sana kwa kutumika chini ya mchungaji Agustino Ibrahim Dedu, ambaye Dedu alikuwa nadhani ni mwezeshaji mkuu wa mpango mkakati wa miaka 10 ya mavuno. Alafu baadaye akaja kuwa tena mwezeshaji wa miaka hii 13 ya moto wa Uamsho. Kwa hiyo Dedu kanilea katika misingi ya ofisi, na nilikuwa namsikia anasema kanisa ni ofisi. Sasa Dedu nimekuwa kama mchungaji wake msaidizi, nilikuwa napata nafasi ya kuingia kwenye vikao vya baraza la wazee, napata nafasi ya kushiriki kwenye kupanga mipango ya kanisa na bajeti ya kanisa. Kwa hiyo ikabidi ni copy na kupesti. Nijaribu kuvuta kumbukumbu Chumbageni ilikuwaje. Kwa hiyo nikachukua mambo ya Chumbageni kuja kuyahamishia Sumbawanga na jinsi alivyokuwa anapanga bajeti. Kwa hiyo japokuwa nilikutana na changamoto kwa sababu jiografia ya Tanga na jiografia ya huku ni tofauti. Huku mimi mwezi wa 4 wangapi nimepanga matukio, kumbe huku ndio masika. Watu wako mashambani.
Okay.
Lakini kuna miezi ya 6 huku watu ndio wanavuna, wana kipato. Kwa hiyo lakini ashukuriwe Mungu kwamba nilipata sehemu ya kuanzia.
Ulipata changamoto
Na bajeti niliyoweka ilikuwa ni bajeti ya makisio. Kwa ule mwaka ulipoisha nikawa nimeshapata picha kwamba okay, pato la kanisa likoje, miezi gani pato linakuwa kubwa. Lakini pia nikagundua okay, miezi gani inakuwa na mvua, huku watu wengi ni wakulima, miezi gani inaweza kawa na matukio ya mikutano na nini, nikagundua. Kwa hiyo nilipoenda mwaka wa pili, namna ya kuandaa mpango ulikuwa kitu chepesi.
kirahisi.
So nikachukua baraza zima la wazee, tukatoka hapa tukaenda wilaya nyingine inaitwa Namanyere, tukakodi hoteli na mimi na baraza tukakaa kama siku 3 au siku 4. Kwa hiyo tunaamka asubuhi saa 2, kwanza tunaamka saa 12 tunaomba, and then tunaenda kujiandaa saa 2 tuko mezani. Tunaandaa mpango mpaka saa 6 usiku. Tunaandaa bajeti mpaka saa 6 usiku. Kwa siku 4 tulihama kabisa wazee wa kanisa, tukakaa huko awali ambao niliwakuta, na tukarudi tuna mpango shughuli wa miaka 3 na ya kanisa hili, na tukarudi tuna mpango kazi wa mwaka mmoja na bajeti yake. Kwa mara ya kwanza ndio nikaitisha mkutano mkuu wa kanisa na kutoa dira ya maendeleo ya kanisa kwa mwaka huo. Watu wakashangaa. Tukasoma bajeti, watu wakashangaa. Na wengine walidiriki kuniambia baadhi ya viongozi kwamba hofu, walikuwa na hofu kwamba unajua washirika wakijua pato la kanisa, washirika wakijua mnakusanyaje, hii itawafanya watu wasitoe sadaka. Nikamwambia no, no, no. Pesa ni yao, mimi nimepewa dhamana tu ya kuisimamia. Yani hela sio yangu, hela ni wao wanachanga kama kanisa lao, mimi nimepewa dhamana ya kuisimamia. Lakini pia lazima wajue wamechanga kiasi gani, kimetumikaje.
Ya. Tumikaje
Kimetumikaje. Kwa sababu kesho unaweza ukashangaa Mwenyezi Mungu amenibariki, nimepita huko Bwana Pasco umenipa kasuti. Wakiniona nimependeza watasema sadaka zetu zile.
sadaka zetu
Sasa wasipojua sadaka zao zinaishia wapi na cha kwangu ni wapi, inaweza ikatuletea shida. Kwa na cha ajabu sana, watu walipoanza kusomewa mapato na matumizi, watu ndio wakaanza kuhamasika. Hata pato likaanza kuongezeka. So, watu wakafurahia. Na makanisa mengine washirika kwa siku ya mkutano mkuu, sababu tunakula na kunywa hapa, watu wanakuja wanaenda kuambia wachungaji wao, mbona kule wanasomewa taarifa za mapato na mbona sisi hatujui? Kwa watu wakaanza kuja kunilaumu baadhi ya wachungaji kwamba unaharibu, kwa nini kanisa unaliendesha kidemokrasia?
unaharibu, unaweka vitu wazi
Kanisa linataka dictatorship, huwezi kuendesha kidemokrasia. Nikamwambia no, no, no. Mimi nimelelewa hivyo, nimetoka kwa mchungaji wangu, nimeona mchungaji wangu akiweka kila kitu wazi.
wazi,
Alikuwa anasoma mpaka, yani kitu ambacho alikuwa hajakiweka wazi ni posho za wachungaji na watumishi, ila kwenye baraza la wazee posho zinajulikana.
zinajulikana.
Na anasema we mchungaji, mshirika, kama unataka kujua mchungaji anapata posho shingapi, njoo kwa wazee watakuambia na kukuonyesha, ila tu atakuuliza sababu ya kutaka kujua.
Ukienda kwa wazee watakwambia
Ila siri ya mshahara wa mtu au posho ya mtu ni ya yeye na mwajiriwa wake.
mwajiri wake
Kwa alikuwa anaweka kila kitu wazi. Sasa ndo nimelelewa hivyo, siwezi kwenda tofauti na nilivyolelewa. Kwa nyinyi kama mnaamini katika dictatorship, nyinyi kaongozeni matawi yenu kwa dictator, ila mimi nitaongoza hivi. Cha ajabu, wao waliokuwa wakitaka dictatorship wakaanza kukuta watu wao wanaondoka wanakuja huku. Mimi ambaye wanasema naliharibu, watu wakaanza kupenda na kufurahi. Na ndio maana utagundua mtumishi Kwenye ujenzi makanisa mengi kunakuwa na migogoro. Kwenye ujenzi makanisa mengi watu wanahama.
Wanahama ya.
Cha ajabu sisi watu ndio wanaongezeka. Unajua kwa nini? Moja ni huo uwazi.
Okay.
Mfano ukija hapa si Jumapili lazima tukusomee kusanyo tumekusanya shilingi ngapi kwa wiki. Na kila aliyetoa mchango wake anatajwa kwamba Bwana Pasco ametuchangia shilingi 150,000. Fulani ametuchangia shilingi kadhaa. Tumepata jumla shilingi kadhaa. Lakini kuna watu hawapendi kutajwa.
Taju.
Anasema bwana mimi naomba nisitajwe. Anasema it's okay. Umetoa shilingi ngapi? 1,000,000. Sawa, tukutaji, ila tutasema Mr au Mrs fulani au Mr and Mrs, jina limehifadhiwa.
Kuna ametoa shilingi kadhaa.
Ametoa 1,000,000. Kwa kesho kija bwana mimi nilitoa, ndio ile tuliyosema jina limehifadhiwa. Kwa lazima pesa itajwe.
Okay.
Naamini katika transparent. Transparent inaondoa migogoro, inaondoa masononeko.
Sana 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 sana.
So lakini kitu kingine ni ule mzigo wa 1000 moja
Bado unaendelea.
mpaka leo. Kwa hiyo kitu kingine uliuliza kwa nini hawahami, ni hiyo transparent. Lakini cha pili, washirika wanapenda kitu hiki. Ukiwaambia naomba mchango kwa ajili ya kitu fulani, wanapenda kuona kitu hicho kimefanyika.
Okay.
Usibadilishe aina ya matumizi au usibadilishe lengo kusudiwa. Kama limetokea hitaji jingine, it's better uende kwa watu uwaeleze kwamba jamani, tulikuwa tunakusanya pesa kwa ajili ya kitu fulani, lakini tuna hili hapa limetokea na tunadhani hili ni la muhimu, mnaonaje?
Uwaeleze. Okay, kabla hujalichukulia maamuzi.
Kabla hujafanya maamuzi.
Okay, kabisa.
Sasa watu wengi anakusanya pesa za ujenzi, alafu baadaye matumizi yanabadilishwa angani. Yakibadilishwa angani, watu wanaumia, watu wanavunjika moyo. Umenielewa? Kwa hiyo hilo nalo mimi nilihakikisha kila kinachopatikana kinaenda kwenye lengo kusudiwa. Lakini la pili, watu wanapenda kuona kitu kinatokea. Watu wengi wanapenda kukusanya pesa mpaka zitimie ndio wafanye. Wanashindwa kuelewa the way miaka inavyozidi kwenda. Kama ulitaka kujenga jengo la milioni 300, baada ya miaka mitatu utalijenga kwa milioni 300, kwa sababu gharama zinakuwa, vifaa vinapanda bei, usafirishaji unapanda bei, mafundi wanapanda bei, kwa hiyo itafika kwenye 350, 400. Sawa, lakini ujenzi hata shilingi 5,000 inajenga. Mfano unaweza ukapata 200,000. 200,000 unaweza ukaanza kununua nondo, ukaweka nondo, au ukaenda ukawekeza simenti dukani, ukawekeza simenti, ukipata mifuko yako 50, 100, unaita vijana wanafyatua, unaweka tofali hapo.
Kawe.
Kwa hiyo unahitaji kuwa na kufanya, watu wakija wakaona hichi kimefanyika, mwezi ujao wakaja kuna kingine kimefanyika, yani kuna maendeleo yanatokea, hata kama ni madogo, wanahamasika.
Wanahamasika.
Mtu mmoja alisema kama huwezi kupaa kimbia, na kama huwezi kukimbia tembea, huwezi kutembea tambaa, ili mradi uhakikishe unapiga hatua, unatoka hapo ulipo, kuliko kukusanya tu hela, kusanya tu hela alafu hamna kinachoendelea.
Na action inaenda
Watu wanasikia tutajenga, tutajenga, tutajenga. Hutajenga mpaka umechukua hatua. Na ndio maana mpango unakutaka useme, utuambie ni lini huo mpango unaanza kutekelezwa na ni lini huo mpango unatakiwa kukamilika. Mpango lazima uwe na time. Tunaanza kujenga tarehe fulani na tutamaliza ujenzi tarehe fulani. Tarehe itakubidisha. Mfano hapa sisi tunasema tarehe 28 ni tarehe ya ibada ya shukrani. Kuna vitu umeona hapo watu wanaendelea kufanya. Yaani inatubidi kwa gharama yoyote tutafute pesa, sababu tunaona tarehe imeisha. Ni sawa sawa na unaenda kufanya mtihani, afu unagundua kwamba muda wa mtihani umekaribia, afu kuna topic fulani sijakava. Utatumia nguvu ya ziada kukava zile topic ili uweze ukakabiliana na mtihani. Ndicho inachotokea. Swala la muda linakubidiisha kuliko kuweka tu mpango ukawa yani tutafanya, tutajenga, unaamini siku zipo, siku zipo, mwisho wa siku huwezi kujenga. Nitajenga. Kwa kanisa likasema tunajenga, sio wanajenga, tunajenga. Ya mwaka mmoja tulikusanya milioni 350. It's okay, kuna mtu anatoa 1,000, lakini kuna mtu anatoa 2,000, kuna mtu anatoa 5,000, kuna mtu anatoa 10,000, kuna mtu anatoa laki. Anasema mimi siwezi kutoa 1,000. Lakini tulisema kiwango cha chini cha kila mmoja ni 1,000. Kuna watu walikuwa wanakuja wanakaa kwenye hizi roji, anakaa anasema usiku anakuja anasema namtafuta mchungaji. Anambia mimi nimekuja, nimetokea Dar es Salaam, au nimetokea sijui wapi huko, nimekuja kununua mazao, lakini mle ndani nimejisikia siwezi, sina utulivu, na mimi nichangie sadaka ya ujenzi. Na kaela kangu 500,000, milioni, milioni 2, 50,000. Kuna watu walikuwa wanatoka Tunduma, wanatoka Zambia, mtu anaendesha gari anakuja hapa. Anasema mchungaji, mimi siabudu popote.
Lakini nimejisikia tu nije hapa nilete sadaka. Ananipa 500,000, ananipa milioni, na mimi nikiipata inaenda kwenye ujenzi. Kuna wakati nilikuwa nimeenda kwenye harusi, tena sio ya mshirika wangu, mshirika mwingine wa mchungaji mwingine. MC tu akasimama akasema, tena alikuwepo mzee Mwasangapoli nakumbuka kipindi hicho. Akasimama akasema tunaye mtumishi wa Mungu hapa. Alikuwepo Askofu Ezekiel Mkamba, alikuwepo Askofu Mwasangapoli, alikuwepo wachungaji wengine. Lakini akasema tunaye mtumishi wa Mungu hapa, mchungaji Bryson. Njoo Bryson hapa mbele na mke wako. Nikapita. Harusi sio yangu, sio ya mshirika wangu. Alafu ile MC akasema naomba watu wote tulioko huku mkumbini tumpe sadaka mchungaji. Basi watu wakaanza kutoa sadaka. Tukakusanya sadaka kwenye harusi. Sasa mchungaji ya watu. Mchungaji, Mungu akubariki hiyo sadaka. Mimi nikaenda nikaihesabu hela ya kutosha. Nikasimama kwenye kushukuru, nikamwambia jamani, nawashukuruni hii sadaka mmenipa, lakini badala ya kwenda nyumbani ikanunue ugali na au nguo zitachakaa. Nataka ni hii sadaka yenu iendelee kusema milele. Naomba mniruhusu ikanunue simenti, ijenge nguzo kanisani au ijenge tofali kanisani. Tofali likiendelea kukaa pale kanisani, sadaka yako itakuendelea kuwa inasema. Kwa hiyo nikamuita kijana mmoja pale ni kwenye kamati ya ujenzi, nikamwambia naomba hii sadaka ikanunue simenti, ijenge kanisa la Mungu. Basi watu wakaenda wakafurahi. Kwa hiyo unaona hadi kwenye harusi Mungu anakupa mchango wa anakupa mchango wa ujenzi. Kwa hiyo mara nyingi tunashindwa kujenga kwa sababu gani? Unaangalia watu ulionao kwamba mimi watu wangu wadogo, mimi sina hela. Kazi ya Mungu inajitegemea. Wewe ukiitikia, Mungu anajua mahali pa kutoa pesa. Mungu atatuma hata wapagani wataleta pesa. Yaani kuna shuhuda nyingi, mtu atakwambia mimi Muislamu alileta mchanga, watu walileta simenti, watu wataabudu. Kazi ya Mungu inajitegemea. Hao matajiri unaoona huko nje, pesa walizonazo ni za Mungu. So Mungu akiwaamuru peleka, watapeleka. Mpaka leo kunguru yupo. That's why nampenda Baba Askofu, anatuambia miaka hii 13 kutakuwa na mega churches. Tutakuwa na vitu hivi. Si kwamba kuna sehemu ana hela na uhakika kuipata. Anaamini katika Mungu wa miujiza. Anaamini katika Mungu wa kubariki. Na sisi ndivyo tunavyoamini hivyo. Yeah. Kwa hiyo tukajenga kwa 1000, kwa mwaka mmoja tukawa tumeshaezeka. Kwa mwaka mmoja watu wakashangaa. Jengo ni kwetu sisi ni kubwa, lakini pia kuna watu wana majengo makubwa zaidi ya haya. Kilichowashangaza watu hapa ni kwamba time. Yaani watu wamejenga miaka 10, miaka 15, wewe unawezaje kuanza tu msingi mpaka kuwezeka kwa mwaka mmoja? Alafu cha ajabu hapa zilikuwa zinaingia sio simenti za kwenda kununua dukani mifuko miwili. Semi trailer ya tani 30 inapaki ndio inapakua simenti. Bati zinatolewa kiwandani, nondo zinatolewa kiwandani ndio zinaletwa. Kwa kile kitu watu wakawa wanasema jamaa hela wanatoa wapi? Kwa ndani ya miaka mitatu tukamwomba Baba Askofu aje kuzindua jengo. Na tulisema kwamba si ndani ya miaka mitatu tumemaliza kazi. Sasa safari hii Baba Askofu alizindua jengo katika hatua ya 70%. Sasa hii ilikuwa ndio tunamaliza zile 30, na ndio maana tarehe 28 tuko hapa kumwambia Mungu asante.